Naona tunamaliza siku ya leo, tumekuwa na ziara nzuri sana. Tumefanya ziara na Mheshimiwa Dr. Rurema, Waziri wa Kilimo, Mifugo, Ardhi, Mazingira wa hapa Burundi. Ametenga muda wake wote kwa ajili ya kwenda pamoja kuangalia mashamba, kuangalia taasisi za utafiti. Tumetembelea Ngozi, tuko hapa Kayanza, tulienda kwenye taasisi nyingine ya utafiti kule, na lengo kubwa katika ziara hii ya leo ilikuwa ni kwenda kuangalia kilimo kinavyofanyika na kuangalia sehemu ambapo mbolea inayotokana na kiwanda cha Fomi inavyofanya kazi, kusikiliza wanasayansi wa hapa watueleze utafiti waliofanya na matokeo ya utafiti huo kuhusu mbolea hii ya Fomi. Lakini vile vile tumekuja kuangalia utaratibu wa kilimo ambao umetumika. Hili shamba hapa linaonekana si kubwa, lakini ukweli ni refu sana la kwenda hivi kwa sababu linafuata bonde lote hili. Hapa wanatumia utaratibu ambao sisi nyumbani tunaita block farming au kizimba. Kila mkulima ana shamba lake hapa, lakini wanaunganisha namna ya kulima ili waweze kutoa huduma kwa pamoja, aina fulani ya ushirika. Kwa hiyo tumetembea na barabara kwa muda mrefu sana, tunaona mashamba kama haya na tunaona matokeo ya ukulima kama huu pamoja na mbolea ambayo inatumika. Kwa kweli leo ilikuwa ni siku nzuri sana. Namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Rurema kwa muda wote aliotenga. Kutwa nzima tangu asubuhi tumekuwa naye tukizunguka. Nimemwambia arudi aje naye Tanzania tumtembeze kidogo, aone sehemu mbalimbali. Jana tulienda kutembelea kiwanda cha Fomi pamoja na waziri mwenzangu kwenda kukiangalia. Tumeona wanavyotengeneza mbolea. Asilimia 50 ya mbolea inatokana na samadi ya wanyama. Asilimia 50 nyingine inatokana na kemikali. Wanachukua urea, wanachukua phosphate, wanachanganya, alafu wanapata mbolea ambayo kwa namna fulani mbolea ya asili. Tuliangalia kiwanda kinavyokwenda vizuri, kinazalisha karibu tani 150,000 mpaka 50 hapa Burundi. Tulifurahi kuona ile teknolojia na tulifurahi kuona kwamba ni Mrundi ameanzisha kiwanda kama hicho, ni raia wa hapa Burundi ameanzisha kiwanda kama hicho, na tunafurahi kwamba anajenga kiwanda kingine Dodoma kikubwa zaidi, kitazalisha karibu tani 600,000 na chenyewe kitakuwa kinanunua samadi kutoka kwa wafugaji, alafu kitakuwa kinachukua phosphate kutoka Minjingu, kitakuwa kinaleta urea kutoka nje, watakuwa wanachanganya vile vile na kuitumia. Kwa hiyo sehemu ya ziara yangu hapa ilikuwa ni kujifunza kwamba hii mbolea inafanyaje kazi, na vile vile kuangalia uwezekano wa kwenda kutumia mbolea kama hii mapema Tanzania, kuanza kuiangalia na kufanya kazi, ili kile kiwanda kilichopo Dodoma tumeambiwa kitaanza kazi baada ya miezi 7. Kikianza baada ya miezi 7, kwa kweli wakulima wawe tayari wameshajiandaa kuitumia hiyo mbolea. Lakini natanguliza kusema kwamba nitatoa mwaliko kwa waziri mwenzangu naye aje Tanzania ili kuendeleza kuimarisha ushirikiano mzuri sana uliopo kati ya Burundi na Tanzania. Sasa sisi viongozi wetu wamekuwa wakijenga uhusiano mzuri sana wa kisiasa. Uhusiano wa kisiasa kati ya Tanzania na Burundi ni mzuri sana. Wananchi wetu wenyewe wanafanya biashara wenyewe. Tunanunua maparachichi kutoka huku yanakwenda Tanzania, wananchi wanayapenda. Wananunua mchele mwingi kutoka Tanzania, wananchi wenyewe wanafanya kwa hiari yao biashara yenyewe. Lakini tuna kazi kubwa sasa sisi upande wa serikali kuimarisha mahusiano ya biashara na uchumi kati ya nchi zetu mbili. Lakini vile vile tumekubaliana tutaimarisha ushirikiano kwenye utafiti wa mambo ya kilimo. Wanafanya utafiti, tumeona kwenye maabara yao ya utafiti. Nimefurahi sana kazi niliyoiona kule. Sisi tuna maabara kama hiyo Mikocheni. Sasa tungependa wanasayansi wa Tanzania wanakuja hapa, wa hapa wanakwenda kule, tunabadilishana mawazo, tunajenga chumi zetu mbili, alafu tunaendeleza wananchi wetu wa Tanzania na Burundi.